Popote pale ulipo mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, ni kukaribisha vizuri kabisa katika kipindi chako pendwa cha Sema na Mahakama Tanzania. Sema na Mahakama Tanzania kipo katika TV yako pendwa sasa hivi ITV Super Brand Afrika Mashariki kwa ajili yako wewe ambao unatutazama ukiwa Tanzania, ukiwa nje ya mipaka Tanzania, unaweza kufuatilia matangazo haya mubashara ambayo kutokea hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam kuja popote pale ambapo unatutazama vizuri kupitia akaunti yetu ya YouTube ambayo ni kwa jina la ITV Tanzania. Unatupata vizuri pia kupitia akaunti zetu za mitandao ya kijamii mingine. Kwa mfano pale Instagram ni kwa jina hilo hilo la ITV Tanzania, Twitter ni @ITV Tanzania, Facebook pia kwa matangazo haya mubashara pia unayatazama mubashara pia kupitia Facebook account yetu kwa jina hilo la ITV Tanzania. Nikukaribisha vizuri kabisa. Mimi ni Abdullah Kurwa na leo katika Sema na Mahakama ya Tanzania, mtazamaji, tutajadili jambo moja muhimu sana kuhusiana na swala zima la dhana ya kituo jumuishi cha utoaji haki Temeke katika kushughulikia mashauri ya ndoa, talaka na mirathi. Dhana ya kituo jumuishi cha utoaji haki Temeke katika kushughulikia mashauri ya ndoa, talaka na mirathi. Kama haufahamu kuhusiana na kituo jumuishi, utafahamu leo hapa katika Sema na Mahakama Tanzania, na kwa namna gani basi hichi kituo jumuishi kinafanya kazi na kipo katika maeneo gani basi hichi kituo jumuishi, lakini pia ni kwa nini kimewekwa na Mahakama Tanzania. Yote utayafahamu hapa katika Sema na Mahakama, ili na wewe pia kama una maswali utapata nafasi ya kupiga simu, lakini pia unayo fursa ya kutuandikia kupitia mitandao yetu ya kijamii ili tuende vizuri kabisa katika Sema na Mahakama Tanzania. Katika ujadili leo basi siko peke yangu hapa, niko na Mheshimiwa Ilvin Mugeta ambaye ni jaji mfawidhi Mahakama Kuu Kanda ya Temeke. Tuko naye hapa katika Sema na Mahakama Tanzania, lakini pia tuko na Mheshimiwa Mary Moyo. Mheshimiwa Mary Moyo yeye ni naibu msajili Mahakama Kuu Kanda ya Temeke. Karibuni sana katika Sema na Mahakama Tanzania.
Asante sana.
Karibu sana mheshimiwa, lakini pia karibu sana Mheshimiwa Mary Moyo.
Nashukuru sana.
Mambo yanakwendaje?
Salama.
Mheshimiwa Ilvin, kwema kabisa.
Tuko vizuri.
Temeke salama kabisa.
Salama kabisa.
Tunazungumzia kuhusiana na swala zima la dhana ya kituo jumuishi cha utoaji haki Temeke katika kushughulikia mashauri ya ndoa, talaka pamoja na mirathi. Na kwa kuanza kabisa, tungependa kumjuza mtazamaji wetu wa ITV kuhusiana na swala zima la nini maana ya mahakama jumuishi ya huduma za utoaji wa haki. Karibu sana mheshimiwa.
Nakushukuru sana ndugu yangu. Dhana ya kituo jumuishi katika utoaji wa huduma za haki ni dhana inayolenga kuhakikisha kwamba ngazi mbalimbali za mahakama za utoaji huduma zinatekeleza majukumu yake katika jengo moja.
Ndio.
Kwa kawaida ya mazoea, mahakama zimekuwa zikifanya kazi kwa mtawanyiko. Mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, mahakama ya hakimu mkazi, mahakama kuu, hata mahakama ya rufani zimekuwa kila mahakama inaketi sehemu tofauti na iliko nyingine.
Ndio.
Jambo hilo lina changamoto zake. Sasa mahakama imekuja na mpango wa kuwa na mahakama jumuishi ya utoaji haki kwa kuhakikisha kwamba ngazi mbalimbali za mahakama zinakuwa na eneo moja la kutolea huduma, na ni katika dhana hiyo ndiyo imezaliwa mahakama jumuishi ya utoaji huduma za haki kwenye eneo la mirathi, ndoa na talaka ambayo inatekeleza majukumu yake mkoa wa Dar es Salaam, eneo la Temeke. Kwa hiyo kwa ufupi, mahakama jumuishi ni dhana inayoleta pamoja huduma za haki kupitia ngazi mbalimbali za mahakama kuketi sehemu moja.
Sawa sawa.
Na dhana hii ina sio tu kwamba inaleta pamoja ngazi mbalimbali za mahakama, inaleta pia pamoja wadau mbalimbali wa utoaji wa haki. Kwa hiyo unapokuta kuna mahali kuna mahakama jumuishi ya utoaji haki, utakuta kuna wadau wamekaa kwenye jengo hilo hilo. Kwa hiyo utakuta kwa mfano kuna ofisi ya ustawi wa jamii, nikizungumzia specifically kwa kituo mahakama jumuishi ya Temeke, utakuta kuna huduma za msaada wa sheria kwenye jengo hilo hilo. Utakuta kuna huduma za watoa huduma wengine kama mashirika ya dini, mfano pale Temeke, kwa sababu tunashughulika sana na masuala ya ndoa na talaka maalum kabisa, tuna wenzetu wa BAKWATA ambao tunafanya nao kazi hapo katika mahakama jumuishi Temeke. Mahakama imefikia uamuzi huo kwa sababu kadha wa kadha.
Hasa kwenye kuanzisha vituo jumuishi, na miongoni mwa sababu hizo ni kumpunguzia mwananchi gharama. Mfano nauli anazotumia kusafiri kwenda kupata haki na gharama kwenye eneo la huduma za sheria, hasa msaada wa sheria, kwa sababu pale kwetu huduma ya msaada wa sheria inapatikana bure.
Mm-hmm.
Yeah.
Sawa sawa. Tunaita dhana kituo jumuishi cha utoaji haki Temeke. Mheshimiwa Mary Moyo utanijulisha vizuri. Hii ni kwa wakazi wa Temeke tu, hichi kituo jumuishi, watu wa Dar es Salaam, Tanzania yote, ama vipi? Mtu akisikia Temeke anaweza akajua yeye anakaa Mikocheni, anakaa Mbezi, hakimuhusu hichi. Tunawaambiaje pia ambao wanakaa maeneo tofauti na Temeke?
Mamlaka ya mahakama kituo jumuishi ni kwa mkoa mzima wa Dar es Salaam.
Ndio.
Inahudumia Dar es Salaam yote. Kwa hizo ngazi zote za mahakama, mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya na mahakama kuu, inahudumia mkoa wote wa Dar es Salaam.
Sawa sawa. Sawa sawa. Moja kati ya vitu ambavyo ningependa kuvifahamu kwako, vimekuja pamoja ili kumrahisishia Mtanzania kupata huduma zote kuliko akitoka hapo aende sehemu nyingine tofauti, labda anaweza asifanye kwa siku moja. Lakini hii inamaanisha nini? Hizi huduma moja kuwepo kwa pamoja, ni kweli inamrahisishia mtu ama iko tu kwa pamoja, lakini bado pia kuna kikwazo yeye kupata huduma zote kwa siku moja endapo atazihitaji?
Hapana, hakuna kikwazo. Imerahisisha kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano, kama alivyoongea Mheshimiwa Jaji Mfawidhi kuhusu msaada wa sheria.
Ndio.
Tuna taasisi 4 ambazo zinatoa msaada wa sheria. Tuna kituo cha msaada wa sheria na haki za binadamu ambao wanaitwa Legal and Human Rights Center. Tunao WILAC ambao wanatoa msaada kwa wanawake. Tunao TAWLA, chama cha wanasheria wanawake, ambao pia wanatoa msaada pale. Tunao WILDAF wanatoa msaada pale.
Ndio.
Sasa huko nyuma kama kusingekuwa na ule ujumuishi na kuwepo pale wale wa msaada wa sheria, walichofanya ni kwamba zile huduma ambazo wanatoa kwenye ofisi zao Kinondoni, Kijitonyama, Ilala, sasa zinapatikana pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ule mwananchi angefika pale na angeonekana kwamba anatakiwa kuandaa nyaraka mbalimbali za kisheria, ingepaswa aelekezwe kwenda huko, lakini atazipata pale pale, ataongozwa, anaweza kaandaliwa nyaraka na huduma nyingine. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo gharama zinapungua.
Sasa kwa Mheshimiwa Mary unanihakikishia kwamba kwa mtu ambaye ana changamoto ya msaada wa kisheria akifika pale katika kituo jumuishi pale Temeke, changamoto yake itakwisha, si ndio?
Ndiyo. Ni sahihi. Ni sahihi.
Kama ana sifa zinazostahili
Kama na sifa ambazo ni zipi?
kupata msaada wa sheria. Msaada wa sheria ni yule ambaye hana uwezo wa kugharimia gharama za wakili wa kujitegemea.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima kuna vigezo na masharti vinavyopaswa kuzingatiwa, na kila zile taasisi zina utaratibu wa kuwatambua watu wenye mahitaji hayo kutokana na wanakotoka. Lakini pamoja na hiyo huduma, tuna huduma muhimu sana ambayo inafanya mazingira ya pale kuwa rafiki zaidi, nayo ni huduma ya msaada wa huduma za kisaikolojia kutoka kwa watu wa ustawi wa jamii. Mahakama yetu inahudumia watu ambao wamepitia changamoto mbalimbali. Kwa mfano, watu waliofiwa, mtu amepoteza kiongozi wa familia, mtu aliyekuwa anampenda, au wako kwenye mahusiano yaliyovunjika. Kwa hiyo wanafika kwetu kupata huduma tayari wana majeraha, na pamoja na kuwekewa mazingira mazuri ya kupata huduma, lakini wanapata msaada mkubwa sana kutoka kwa watu wa ustawi wa jamii kama sehemu ya wadau ambao tunakaa nao pale. Hawa wanahusika na ushauri na saa kwenye masuala ya kisaikolojia na kuwaondoa wateja wetu kwa ajili ya kupokea matokeo ambayo yatapatikana kutokana na kesi itakapokuwa zimesikilizwa pale.
Sawa sawa. Sawa. Mheshimiwa, hivi katika lile ambalo umeniambia kuhusiana na msaada wa kisheria kwamba moja kati ya sifa ambayo mtu atapatia msaada wa kisheria ni kwamba akiwa hana uwezo wa kumwajiri ama kumlipa huyo wakili, mama mwanasheria, tajuaje mimi nina uwezo au sina?
Zipo sababu mbalimbali vipo vigezo vingi vya kufanya mtu akajua.
Ndio.
Kuna mtu kwa muonekano wake unaweza ukasema huyu ana shida,
Umaridadi hapo.
lakini kama tunakutilia mashaka, tunahitaji vielelezo kutoka kwenye eneo unaloishi kuthibitisha uwezo wako wa kiuchumi ili tusaidie kufanya maamuzi.
Sawa sawa.
Lakini hadi sasa hivi hatujapata changamoto ya kuhisi watu kufanya udanganyifu. Watu wanaofika kweli ni wahitaji, na wanakidhi vigezo na wanapata huduma ya msaada wa sheria pale pale kituoni kwetu.
Sasa Mheshimiwa Mary Moyo, ningependa kufahamu toka kuanzishwa kwa hichi kituo jumuishi ni muda gani sasa? Lakini ukiniambia huo muda pia niambie mapokeo ya watu wa Dar es Salaam yamekuwaje? Imekuwa kweli ni suluhisho, watu wanakuja kupata kutatua changamoto zao, ama ni nini ambacho kinaendelea kwa sasa hivi?
Imekuwa ni suluhisho kwa kiasi kikubwa kwa sababu tumesajili takriban mashauri 5,000 mpaka kufikia sasa.
Shauri 5,000 ni ya ujumla yake ya ndoa, talaka.
Ndiyo. Jumla ndoa na talaka katika ngazi zote za mahakama. Katika kipindi, kwa sababu mahakama ile imeanza rasmi, Mheshimiwa Jaji Mkuu alitangaza rasmi kuanzishwa tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2021. Huduma katika lile jengo baada ya Mheshimiwa Rais kuzindua rasmi tarehe 6 mwezi wa 10, huduma zilianza tarehe 25 mwezi wa 10. Kwa hiyo tukihesabu mpaka sasa ni muda wa kipindi cha miezi kama 10 nafika na zaidi. Kwa hiyo idadi ya wananchi waliofika tu pale kupata huduma ni mpaka jana inafika 10,000 na 10,000 na mashauri 5,000.
Sasa hivi imeshafikia 10,000. I see. Okay.
Kwa hiyo kwa takwimu hizo unaona kabisa mwitikio ni mkubwa sana wa kupata huduma.
Sawa sawa.
Ndio.
Na katika kulijadili hili pia, kwa sababu hapa tunaona tumeegemea katika mambo matatu: ndoa, talaka na mirathi. Hichi kituo jumuishi, Mheshimiwa Elvin Mugeta, jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Temeke, kwa nini mmeteua haya masuala matatu, ndoa, talaka na mirathi? Na kuna mambo mengine mengi sana ambayo yanaendelea katika jamii yetu. Kwa nini ni haya?
Ni kweli masuala ambayo mahakama inayashughulikia yana wigo mpana. Zipo kesi za jinai, zipo kesi za kawaida za madai, ziko kesi za migogoro ya kazi, migogoro mingi, lakini mahakama hii imetayarishwa maalum kwa ajili ya masuala ya ndoa na talaka kwa sababu na vigezo maalum. Tathmini ilifanyika kabla ya kuanza ujenzi wa majengo yanayotumika kufanya hizi huduma kwa sasa hivi, na ikabainika kulingana na mpango mkakati wa mahakama kwamba kuna makundi maalum ya watu yanahitaji usaidizi.
Ndio.
Kwa kawaida tunachukulia kwa ujumla tu kwamba watu wote ni sawa na wakifika mahakamani wanapata haki sawa. Lakini ukitazama kwa ndani, uwanja wa kuchezea mpira wa haki unaweza usiwe sawa. Kwa hiyo kuna makundi maalum yanahitaji huduma maalum zinazofanana na mahitaji yao. Katika kuchambua takwimu ilibainika masuala ya ndoa na mirathi yanagusa sehemu kubwa ya hayo makundi maalum ambayo kwa uchambuzi yalikuwa ni wanawake, wazee, watoto na wenye ulemavu. Na kwenye kundi la wanawake bado ukiwachambua zaidi unalikuta kundi maalum linaitwa kundi la wajane. Kwa hiyo wajane wanahusika sana kwenye masuala ya mirathi.
Ndio.
Kwa hiyo kama kundi lenye mahitaji maalum, na baada ya kutazama huduma za mirathi zilivyokuwa zinatolewa kwa ujumla katika mnyororo wa haki, ilibainika kuna changamoto kubwa na inahitaji aina ya pekee ya huduma ili kurahisisha utoaji wa huduma kwenye hilo eneo. Kwa hiyo kwa takwimu hizo ikaamuliwa kwamba sasa tuwe na mahakama maalum inayoshughulika na eneo la mirathi, ndoa na talaka. Takwimu pia zilionyesha kwamba migogoro inayohusiana na hilo eneo Dar es Salaam ndio inayoongoza. Yaani ndiyo kuna masuala mengi sana yanayohusu changamoto ya mirathi na ndio kuna migogoro mingi sana inayohusu changamoto zinazohusu masuala ya ndoa pia pamoja na talaka.
Pamoja na talaka.
Ndoa inabeba vyote.
Naona changamoto zikija kwenye ndoa lazima tufikie huko kwenye talaka.
Itafikia talaka, lakini pia huko huko pia kuna migawanyiko.
Sawa sawa.
Sio lazima iwe talaka, naweza akasema watengane kwa muda, kuweka muda wa matazamio ili kuona kama wanaweza wakarudiana. Sasa mahakama sio mahali pa kuvunjia ndoa za watu.
Mm.
Ni pale ambapo imethibitika kwamba imeshindikana na ndoa irekebishiki.
Mm.
Kwa hiyo Dar es Salaam ilionekana kuwa kinara wa mashauri yenye sifa hizi. Kwa hiyo ikachaguliwa kuwa sehemu ya kwanza kufanyia majaribio kuhusu utoaji wa huduma maalum kwa makundi maalum kwenye maeneo ya mirathi, ndoa na talaka.
Mm.
Ndio ikapelekea kuanzisha kituo hicho ambacho sisi tunahudumu na ni maalum kwa ajili ya mambo hayo ya mirathi, ndoa na talaka. Lakini sababu hasa za msingi ni hizo, kuwepo kwa makundi maalum ambayo yanahitaji kutazamwa kwa namna ya pekee, na lile jengo lilivyojengwa lina mazingira yote yanayowezesha mtu akifika kupata ile hali ya kujisikia kwamba yuko nyumbani pamoja na shida anazozipata.
Sawa sawa. Mm.
Kuna mifumo yote ya kiteknolojia, kuna utaratibu maalum wa utoaji huduma kwa kuweka muda mfupi sana usikizaji mashauri ili watu waweze kupata huduma mapema, mashauri yaishe mapema, maamuzi yatolewe, watu waendelee na maisha licha ya changamoto ambazo wanaweza kuwa wamepitia kutokana na kufiwa au kutengana na kuvunjika kwa familia.
Sawa sawa. Mtazamaji wa ITV, karibu sana kama ndo kwanza unajiunga nasi. Hii ni Sema na Mahakama ya Tanzania. Unaitazama vizuri kupitia ITV Super Brand Afrika Mashariki. Mimi ni Abdullah Kurwa. Leo tunajadili kuhusiana na swala zima la dhana ya kituo jumuishi cha utoaji haki Temeke katika kushughulikia mashauri ya ndoa, talaka na mirathi. Hilo ndo ambalo tumeleka hapa, tunajadili vizuri kabisa. Inawezekana una swali muda huu ambapo tunazungumza, ama kuna kitu ambacho kinakutatiza tofauti hata na mada ambayo tunajadili hapa. Nikwambie tu una nafasi kupiga simu kupitia 0752 500 400, 0752 500 400. Hapo ndio sehemu sahihi kabisa ya kupiga simu kuhusiana na hili ama kuhusiana na lolote lile ambalo unalihitaji, msaada wa kisheria ambao umezungumzwa hapa. Inawezekana kwa muda huu tunazungumzia msaada wa kisheria, kumbe una uhitaji. Usisubiri, piga simu huko kupitia hiyo namba ya 0752 500 400, waambie kwamba mimi nimeambiwa nipige simu hapa na nahitaji msaada wa kisheria. Watakupatia msaada wa kisheria vizuri kabisa, na changamoto zako ambazo unazo basi zitatafutiwa ufumbuzi na mambo yakaenda vizuri kabisa. Mimi nataka kufahamu Mheshimiwa Mary Moyo, mimi nimesha kufika pale katika kituo jumuishi pale Temeke. Moja kati ya huduma ambayo nimeiona ikanipendeza pale mheshimiwa ni kuhusiana na upande wa mama zetu kwamba kuna sehemu maalum ambayo wanaweza kwenda kunyonyesha wakiwa na uhitaji wa kufanya hivyo. Kwa nini mlionea hivi, mlionelea mfanye hilo swala, lakini kuna huduma gani nyingine ukiachilia na masuala haya ya mashauri, ili zile huduma za kijamii ambazo mtu akifika pale kama ambavyo amesema Mheshimiwa Elvin kwamba atakuwa anajisikia yuko sehemu salama.
Nashukuru.
Mm.
Kwanza ile yote ni katika kuweka utu wa mwanamke, kwamba mwanamke asitiriwe wakati anatoa huduma ya kunyonyesha. Lakini pia kuangalia maslahi mapana ya mtoto. Mtoto anatakiwa anyonye.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Mahakama ya Tanzania ikaona katika majengo yote haya ya vituo jumuishi lazima kuwe na chumba maalum cha kunyonyeshea, ambapo mama ataweza kupata utulivu, akajiandaa vizuri, aweze kumnyonyesha mtoto wakati anasubiria huduma. Lakini wakati huo huyo mama anayenyonyesha atapewa kipaumbele pia wakati wa kusikiliza shauri yake, wakati wa kuita ile shauri.
Sawa sawa.
Lakini pia kuna miundombinu rafiki, mfano kuna maliwato maalum kwa ajili ya walemavu, sehemu za kupandia walemavu kufikia katika hizo, lakini tuna hizo lifti ambazo anaweza kapanda pia mtu mwenye ulemavu.
Mm.
Kwa hiyo mazingira kwa ujumla ni rafiki na wezeshi mtu kufikia.
Sawa sawa. Na kiukweli ukifika pale mazingira kweli ni rafiki, unatamani ukae, akutishi, kuna karibishika, na ndio maana nitabidi nikuulize hili swali Mheshimiwa Elvin kwamba utofauti wa mahakama wa kituo jumuishi ambao kumeweka wadau wengi kwa pamoja ili kumrahisishia yule Mtanzania katika huduma ambazo anazihitaji na mahakama nyingine, tofauti upoje? Hii mbona kama imependezeshwa sana.
Labda kabla sijajibu swali lako niongezee kwa kilichokisema naibu msajili kuhusu huduma kwa kina mama na hali halisi ilivyo.
Sawa. Ndio, karibu sana. Mm.
Tulitembelewa juzi na watu kutoka Benki ya Dunia ambao tunahusika nao katika kufanya maboresho, na walifika kwenye kile chumba tulichokiandaa kwa ajili ya kuwasitiri akina mama wanapokuwa wananyonyesha. Walituambia kwamba huduma walioiona pale sio Afrika, duniani sehemu unakoweza kuikuta ni Ufaransa pekee.
Faransa peke yake na Tanzania tu sisi.
Na wakasema facilities zilizoko pale Na hali halisi ilivyo, pengine sasa ukilinganisha na Ufaransa sisi tunaongoza.
Eh. I see.
Kwa hiyo ni jambo la kujivunia na ni maboresho makubwa tumefanya, na tutaendelea kuhakikisha tunaboresha zaidi. Sasa nije kwenye
Na kabla hujaenda huko, nadhani hii itamfanya mama ama yoyote mwenye mtoto mdogo asimwache nyumbani, asijione kwamba inabidi nimwae mtoto wangu, aje naye na anafanya shughuli zake mpaka atapomaliza. Naiona hiyo inatija sana.
na hawa watu wenye mahitaji maalum kama hao,
Ndio.
wakifika wakati wa kujisajili, tunasajili kila mtu anayefika pale. Tunapokuwa tunawasajili tunawagawa kwenye makundi.
Ndio.
Kundi la kwanza ni mtu yeyote ambaye ana mtoto mwenye umri wa siku moja mpaka miaka 2. Akiingia tu getini pale wakati anasajiliwa tunamtambua. Alafu watu wenye ulemavu, alafu wazee. Makundi hayo tukishatambua kwenye usajili, muda wa kuanza kazi ukifika, ambao ni saa 2 kwa mahakama ya wilaya na mahakama ya mwanzo na saa 3 kwa mahakama kuu, kwa sababu tuko tumeshawatambua wanaenda kwa hakimu nani au jaji nani, kesi zao ndizo za kwanza kuitwa. Kwa hiyo zitasikilizwa hizo, wataondoka, alafu ndio tutaendelea na watu wengine, kwa sababu tunawatambua kama watu wenye mahitaji.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni namna inayohakikisha kwamba inawafanya watu wanakuwa na amani wanapokuwa mahakamani, na tunawaonyesha kwamba mahakama sio sehemu ya kutishia watu. Inatoa huduma kama zilivyo huduma nyingine, na watu wanastahili kuhudumiwa kwa heshima.
Sawa sawa.
Sasa nije kwenye swala lako la upekee ulioko kwenye mahakama jumuishi ya Temeke.
Ukilinganisha na mahakama nyingine, ukitembelea katika hivi vituo jumuishi, na labda siku moja mtazamaji wetu inabidi afahamu vizuri, ni nzuri sana. Jengo lile linavutia kweli kweli, na huduma mbalimbali ambazo mmetueleza hapa, hata ukifika kule ndani hauhisi hata kama upo mahakamani, unahisi upo katika jengo lingine lolote ambalo unaweza kupatiwa huduma fulani tofauti labda na majengo mengine ya mahakama. Utofauti wake ni upi na ni nini hasa?
Sitalijibu katika maana ya kulinganisha, nataka nilijibu tu kwa maana ya huduma tunazozitoa.
Sawa,
Ni kwamba sisi pale tumerahisisha mfumo wa utoaji haki kwenye haya maeneo tunayohusika nayo, na vituo jumuishi viko vingi ambavyo samani
bila shaka. Mtazamaji wa ITV, nikwambie tu nafasi unayo hii ya kupiga simu kule moja kwa moja katika kituo kile cha call center cha mahakama, ambapo unaweza ukapiga simu na tukazungumza na wakazungumza na wewe vizuri kabisa kama una changamoto yoyote. Na sisitiza ile changamoto ya msaada wa kisheria, kwa sababu watu wengi sana huwa wana hiyo changamoto, na kwambia bana, mimi sina wakili, mimi kesi yangu sijui namna gani nitaendesha, na wakati mwingine wanakuwa wanapoteza haki zao za msingi kabisa kwa sababu tu wao labda hawana uwezo wa kumlipa yule wakili. Ukipiga simu katika hiyo namba ambayo nakutajia ya 0752 500 400, basi nikwambie tu nafasi ya kupata msaada wa kisheria unayo vizuri kabisa. Na nikwambie tu nadhani pia Mheshimiwa Mary Moyo ama Mheshimiwa Elvin hapa atanisaidia, sio tu kwamba ni wakili anampata, lakini na ile kesi yake mpaka itapokwisha, anakuwa anamsimamia.
ndio
Sio tu kuambia kwamba utampata wakili atakuelezea, mpaka mwenendo wa kesi itakapoisha bila kutoa bure kabisa, kama anastahili.
anapata huduma bure kama anastahili.
Hilo la kuzingatiwa hilo. Kama anastahili. Turejee katika
Anapata huduma inavyostahili na kama anastahili.
inavyostahili na kama pia na kama anastahili. Turejee katika swali letu la msingi kuhusiana na utofauti uliopo kati ya kituo jumuishi na mahakama nyingine.
Ndio.
Karibu sana.
Vituo jumuishi viko vingi Tanzania, viko Dodoma, Morogoro, Mwanza na Arusha, na mwaka huu wa fedha vitajengwa vingi zaidi.
Sawa sawa.
Tofauti ya kituo cha Temeke na vituo vingine ni kwamba Temeke wanashughulika na kundi moja tu la mashauri ya ndoa, mirathi na talaka. Kwa hiyo hutakuta aina nyingine yote ya shauri pale, wakati wenzetu wanabeba mzigo wa mashauri yote. Na sababu za kwa nini hili lilifanyika, Liliamuliwa hivyo, nimekwisha kuzitoa. Kwa hiyo tofauti nyingine ya msingi ni mamlaka ya mahakama zilizoko pale Temeke. Mahakama zilizoko pale Temeke kwenye kituo jumuishi cha mirathi, ndoa na talaka, mahakama zile zina wigo mpana wa mamlaka. Mahakama ya mwanzo iliyoko kwenye kituo jumuishi cha Temeke ina mamlaka kwa mkoa mzima wa Dar es Salaam, kitu ambacho sio kawaida kwa mahakama za mwanzo. Mahakama za mwanzo huwa zina mpaka wa mamlaka kwenye mahakama ya wilaya, kwenye wilaya husika, haziwezi kuvuka hapo. Kwa nini tulifanya mabadiliko ya sheria ili mahakama ile ile na wigo iwe na wigo mpana? Tungependa watu wa makundi haya ambayo tunadhani ni yana mahitaji maalum wapate huduma zinazofanana. Kwa hiyo kama zingeachwa zibaki zimesambaa katika sehemu mbalimbali, uwezekano wa huduma kutofautiana ni mkubwa. Lakini pia tuliona ni vizuri kuweka hizi huduma pamoja ili kumrahisishia mwananchi kupata huduma, kwa maana ya kwamba zote zitapatikana kwenye eneo moja. Kwa mfano, ukifika Temeke kwenye mahakama jumuishi kwa ajili ya kupata huduma mahakama ya mwanzo, utapata huduma. Usiporidhika na huduma ile, una haki ya kusema sijaridhika na huduma, na una haki ya kuomba uende juu ya mahakama ya mwanzo.
Ndio.
Sasa kwa hali ilivyokuwa kwa hali ya huduma ilivyokuwa inatolewa zamani, kama ungekuwa huko mahakama ya mwanzo tuseme Kawe, ili uende juu ulipaswa usafiri utoke Kawe uende mahakama ya wilaya Kinondoni, pale Kinondoni.
Nice.
Lakini sasa hivi ukisema sijaridhika na huduma mahakama ya mwanzo, unapanda gorofa ya kwanza, unaiacha mahakama ya mwanzo tena kwa lift kama utataka, unafika gorofa ya pili, unaikuta mahakama ya wilaya.
Tena kwa lift.
Halafu unahudumiwa kutokana na kile ambacho una changamoto nacho. Usiporidhika unaomba kwenda juu zaidi. Unapanda gorofa ya tatu, unafika mahakama kuu, utakutana na majaji watakusikiliza. Kwa hiyo huu ni mchakato wa siku moja na ni wa muda mfupi.
Sasa kwa hiyo pale ukienda katika, ukiona haujaridhika, ukienda katika ghorofa ya juu uambiwi njoo kesho ushughulikiwe.
Hapana. Hapana.
I say.
Hatuna utamaduni wa kumbakisha mteja. Labda sasa itokee ni kitu ambacho ili aweze kuhudumiwa kinahitaji tafakari ya kina, kwa sababu kama analalamikia kesi, faili liko kwenye jengo hilo hilo. Zamani ilikuwa kama analalamikia kesi, faili uitishe, na ili uitishe lazima uandike hati ilikuwa inaitwa hati ya kuitisha jarada. Kwa hiyo mtu afunge safari aende kule aipeleke ile, wakili kuipokea, wachukue jarada, waanze safari ya kulituma. Huo nao ni mchakato. Lakini sasa hivi kama amefika mahakama kuu, anacholalamikia ni mahakama ya mwanzo, huna sababu ya kutoa hiyo nyaraka. Unatuma mtu anaenda pale chini, anachukua faili, anapanda juu, unatoa huduma, kazi imeisha, mteja anaondoka.
Ndio.
Kwa hiyo kwa huduma hiyo pia tumepunguza gharama. Tumepunguza gharama za makaratasi, tumepunguza gharama za usafiri, kwa sababu mtu angesafiri angepaswa apewe gari, gari inapaswa ikiwe mafuta, au angepaswa kama hakuna gari apewe nauli ya kwenda kwa ajili ya kupata huduma kama hizo. Kwa hiyo gharama zimepungua, sio kwa mwananchi tu, lakini hata gharama za uendeshaji wa shughuli za mahakama sisi kama taasisi zimepungua sana, kwa sababu wote tumeletwa pamoja na tunahudumiwa na kiongozi mmoja.
Sawa. Sawa sawa. Mmoja.
Kwenye vituo jumuishi, mtu mwenye mamlaka ya mwisho kwenye utekelezaji wa majukumu ni jaji mfawidhi.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, ni kwambie tu karibu sana katika Sema na Mahakama Tanzania hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Mimi ni Abdullah Kurwa, tuko hapa na watendaji wa mahakama katika TV yako pendwa kabisa ya ITV Super Brand Afrika Mashariki, tukijadili kuhusiana na swala nzuri na muhimu sana hili la dhana ya kituo jumuishi cha utoaji haki Temeke katika kushughulikia mashauri ya ndoa, talaka na mirathi. Katika maeneo matatu tunafahamu na tunafahamiana katika jamii zetu. Mashauri ya ndoa tunafahamu mambo yalivyo huko mtaani, mashauri ya mirathi tunafahamu na yanaendana sambamba. Ndoa na talaka hapa Huwa kunaendana sambamba sana, na ndio maana nadhani wameona waweke haya mambo pamoja ili katika kumpatia urahisi mteja ama Mtanzania yule ambayo anahitaji kupatiwa hayo ama anahitaji huduma katika hayo maswala. Nikwambie tu pia mtazamaji wetu, nafasi ya kupiga simu hapa studio unayo kupitia nambari ya 0767444701, 0767444701. Hii unapiga hapa studio, una swali kuhusiana na haya ambayo tunajadili, basi nikwambie tu karibu sana hapa katika Sema na Mahakama Tanzania ili tuende vizuri kabisa katika kuyajadili haya. Moja kati ya vitu ambavyo ulizungumza Mheshimiwa Mary Moyo, naibu msajili Mahakama Kuu Kanda ya Temeke, ni kuhusiana na unafuu wa gharama unapungua mara baada ya kuanzisha hichi kituo jumuishi kwa mtu ambaye atakwenda pale, tofauti na ambavyo ilikuwa hapo awali. Hivi kuzungumza unafuu hapa unamaanisha katika namna gani? Ni kwa namna gani hapa gharama zinakuwa zinapungua? Mtu anaweza akajiuliza swali hilo.
Upungufu wa gharama unamaanishwa katika, kama alivyoeleza kwa ufafanuzi mzuri wa Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, kwa sababu pale anapofika, wengine wanafika pale kwa sababu wameona mahakama ya familia, mahakama jumuishi.
Ndio.
Wanafika pale akiwa na matatizo yake, na akifika mle ndani, akija kama hataki kufungua kesi, huwa anaenda kwa, wanampeleka ofisi ya ustawi wa jamii, kama ni masuala ya ndoa, labda ametelekezwa, apate matunzo. Anafika pale anakutana na afisa ustawi wa jamii, na afisa ustawi wa jamii anamsikiliza pale pale. Vinginevyo ilipaswa kwamba aelekezwe, kama unataka swala lako la awali, nenda kwenye ngazi nyingine, kwenye jengo tofauti na pale.
Sawa sawa,
Lakini pale pale atakutana na afisa ustawi wa jamii. Afisa ustawi wa jamii atampa mwongozo, kwa sababu ofisi ya ustawi wa jamii takriban wamehudumia watu 1200 tangu waanze huduma pale.
Watu 1200.
Wana msaada mkubwa sana kwenye masuala ya ndoa na matunzo ya watoto.
Yes.
Kwa hiyo unafuu wa gharama tunaozungumzia ni zile gharama ambazo mwananchi anazipunguza kwa kutoenda katika taasisi mbalimbali kupata huduma ambayo inapelekea mwisho apate haki katika ule mnyororo wa utoaji haki. Kwa sababu katika safari yake ile pale anaweza akawa amefika lakini hana cheti cha kifo. Kuna wadau ambao ni RITA wako pale wanatoa huduma. Kwa hiyo anaweza akaelekezwa tu, nenda mlango namba fulani unapata huduma. Tofauti na hapo, manake angeelekezwa nenda katika ofisi zao kule. Anaenda kwa ustawi wa jamii, anaenda kwenye msaada wa sheria.
Mheshimiwa Mary, samahani ni kuombe radhi tu msikilize mtazamaji wetu Stanislaus kutokea Bukoba. Karibu sana hapa ITV.
Asante sana, nashukuru sana. Hiyo mada ambayo kwa mnaiongelea,
Karibu sana Stanislaus.
asante sana, nashukuru sana. Mimi hiyo mada yenu ndio maana simu nilikuwa nakianza, lakini nasikia ndugu yangu
Unasema? Ndio nakusikia?
katika hiyo mada ya kuongelea masuala ya usawa wa jamii, sio kwenda wapi. Mimi swala ambalo nilikuwa naliongelea ni kwamba
Ndio.
na bei sana katika masuala ya wanawake, lakini katika kuhusu masuala ya wanaume hamuyaongelei. Ni kitu ambacho nilikuwa nakitaka ndugu yangu ni kwamba mbezi sehemu zote mbili, wanaume na wanawake, yaani ndio na
Unamaanisha kwenye nini ndugu yangu? Kunamaanisha kwenye nini tuongelee masuala, tumeongelea tu masuala pekee yake ya wanawake?
ile swala ambalo kusema kuhusu kuenda kwenye masuala ya ustawi wa jamii wanawake.
Ustawi wa jamii si wote, hata wewe unaweza ukaenda. Ustawi wa jamii sio tu wanawake peke yake.
Sisi waga hatuna haki, wanaume hatuna haki, hata wewe ukiwemo ndugu yangu. Yaani hata wewe ukiwemo, sasa hatuna haki wanaume.
Mimi naendaga ustawi wa jamii.
Na
Mimi naendaga ustawi wa jamii ndugu yangu.
hilo swala ndio sijui, lakini ndio maana nilikuwa nakwambia hilo swala ambalo nilikuwa nategemea wanawake ndio wanapewa kipaumbele.
Ah, sawa sawa.
Na sisi wanaume tupo katika swala hilo. Asante sana, nashukuru sana. Kama tuna haki hapo sawa, nashukuru. Ndio swala nashukuru.
Kwani ulishawahi kwenda ukapata changamoto? Ulishawahi kwenda?
Na
Ulishawahi kwenda ukapata changamoto ukahitaji labda huduma ya ustawi wa jamii?
sana sana sana, hata sisi wanaume hatuna haki, yaani hatuna kabisa, hatuna haki kabisa.
Sawa sawa. Ulikwenda wapi ukapata changamoto hiyo?
Hapa Bukoba mjini, hapa Bukoba mjini hapa.
Bukoba mjini. Sawa sawa. Ukaambiwaje sasa?
Nilifukuzwa mpaka mwanamke alivyoenda mpaka pale alipata haki yeye mwanamke. Lakini mimi pale wa Mshelo, Mkoa mjini pale wa Mshelo.
Ah, sawa sawa.
Ndio. Sio wanaume tu alipata haki kabisa.
Ilikuwa ni kwenye ofisi gani?
Kuna ofisi moja ilikuwa Toadea. Si kampuni gani Toadea? Ni pesa ambayo
Ilikuwa sio mahakama, ilikuwa sio mahakama.
ni masuala ya usuluhishi si.
Ah, basi sawa, utapata ufafanuzi hapa.
Kuna ofisi fulani inaitwa Toadea.
Hamna shida, utapata ufafanuzi kutoka hapa Sema na Mahakama, usijali.
Toadea si kampuni gani? Hasa haya, nashukuru sana, asante.
Shukrani sana mtazamaji, kama una swali karibu sana uulize swali kupitia 0767444701 ili tuende vizuri kabisa hapa katika Sema na Mahakama Tanzania, watendaji wa mahakama katika TV yako, tukijadili kuhusiana na swala zima la dhana kituo jumuishi cha utoaji haki Temeke katika kushughulikia mashauri ya ndoa, talaka pamoja na mirathi. Tumeona tuliweke hapa ili basi mtazamaji ambaye pia kama mtazamaji ambaye amepita kuhisi kwamba labda katika masuala hayo ni jinsia fulani peke yake, basi ajue labda ni jinsia zote ama labda kweli ni jinsia fulani. Tuko na wenyeji wa huko, kwa hiyo watatuambia hali ilivyo, kama ni wanabagua ama vipi. Lakini kabla hujatuambia kuhusiana na huo ubaguzi ambao labda umetajwa, tumalizie katika swali ambalo tulikuwa tumekuuliza pale. Mheshimiwa Mary Moyo, karibu sana. Ni wewe Mheshimiwa Elvin uko unajibu? Kuna swali ambalo ulikuwa okay, karibu sana.
Nataka niongezee tu kwenye yale aliyosema kuhusu swala zima la unafuu, alafu nitakuja kwenye swala la upendeleo ambalo analizungumzia mpendwa mtazamaji wetu.
Ndio. Leo unafua gharama ndio tulishia pale. Sawa.
Gharama zinatazamwa katika maana nyingi sana, lakini kiacha maana aliyoeleza Mheshimiwa Naibu Msajili, kuna maana ya gharama za muda unaotumika mtu kuhudhuria mahakamani kwa ajili ya kusikiliza shauri lake. Wastani wa muda unaotumika kukamilisha mirathi pale kwetu Temeke ni mahakama ya mwanzo ni siku 43 mpaka 60 inakuwa kila kitu kimekamilika na uteuzi umefanyika. Mahakama ya wilaya zina range hapo hapo, mahakama kuu zinaenda mpaka siku 70 80. Kwa hiyo uzoefu umeonyesha mtu anakuja mara ya kwanza kesi yake inapokuwa imesajiliwa, anapewa tangazo la kutangaza kwamba amefungua mirathi siku hiyo hiyo, na anaondoka nalo kwa ajili ili atoe taarifa kwa umma kwamba mtu fulani alifariki na mimi nimeomba kuwa msimamizi wa mirathi. Kama kuna mtu anataka kupinga au ana hoja kuhusiana na mirathi ya marehemu fulani, afike tarehe fulani. Kwa hiyo akishafanya hivyo na siku inayofuata akaja na ushahidi wa kwamba ametangaza, na siku 14 zimeshapita tangu siku aliyotangaza na hakuna mtu aliyejitokeza kupinga, huyo mtu anapata uteuzi.
Ndio.
Kwa hiyo ukimhesabia siku, ina maana alikuja siku ya kufungua na akaja siku ya pili na akapata uteuzi.
Ndio. Okay.
Muda umepungua.
Kweli.
Kwa hiyo nenda rudi, ni gharama hizo, ni gharama.
Sawa sawa.
Lakini akishateuliwa kuna mambo ya kufuatilia. Kwa mfano, pesa ziko benki, sijui ziko kwenye mitandao ya simu, sijui anataka kubadilisha hati ardhi. Hawa wadau tuko nao. Kwa hiyo akienda benki kama anapata usumbufu, anatufahamisha kwamba niko kwenye benki fulani, nimepata usumbufu huu na huu. Kule tuna watu maalum tunaowasiliana nao, tunawaambia mteja wetu mwenye kesi namba fulani, kwa mfano yuko benki ya CRDB Kijitonyama, amekwama kitu 1 2 3. Immediately wale watu wanaohusika kwenye benki hiyo wanatoa taarifa kwenye tawi husika na yule mteja anahudumiwa. Kwa hiyo badala ya yeye pia angeenda akarudi kwa ajili ya hilo au akarudi mahakamani kulalamika, ule mnyororo unakuwa umefupishwa sana. Kwa hiyo tunapozungumzia eneo la gharama, tunatazama unafuu uliosababishwa na kufupishwa kwa gharama, kwa mchakato ambao kwa kawaida ulikuwepo katika swala zima la mnyororo wa utoaji wa haki inayohusiana na masuala ya mirathi, ndoa na talaka. Kwa hiyo kama ulipaswa uje mara 5, sasa unakuja mara 2.
Sawa sawa.
Ukikonvert hizo gharama ni nafuu kwa mteja
Na inakurahisishia pia ufanye mambo yako mengine.
na inakupa nafasi ya kwenda kufanya mambo mengine badala ya kukaa muda wote unawaza kuhusu mahakama.
Sawa, turudi kwa mtazamaji wetu.
Kuhusu swali alilouliza la upendeleo, hizi dhana zipo, watu wanadhani wanawake wanapendelewa, lakini si tunapenda kushughulika na uhalisia wa mambo. Uzoefu umetuonyesha kwamba hatuna takwimu zinazoonyesha kwamba mwanamke aliwahi kufariki alafu watu wakaja kugombana na baba kuhusu mali za mke wake. Hizo hatujapata hizo, yani huo uzoefu hatujaupata. Lakini mwanaume akifariki, watu wanaokuja kugombana na mke kuhusu mali za marehemu mume wake, hiyo ni kawaida. Kwa hiyo tunaposhughulika na hili tatizo, tushughuliki nalo kwa maana ya kumpendelea mwanamke. Tunashughulika nalo katika maana ya maisha halisi ya jamii yetu. Na hapo ndipo tunapokuwa na wajibu sasa wa kumtazama huyu mwanamke na kujiuliza hayo maswali. Kwa nini anapofariki mwanamume ndio shida zinatokea na sio anapofariki mwanamke, na anapofariki mwanamke, yes. Kwa hiyo ndio tunataka sasa tunaweka mazingira ya kumfanya huyu mwanamke ambaye anaumizwa na huu mchakato wa kufariki kwa mume wake asikilizwe bila upendeleo, lakini awe kwenye mazingira ambayo ataridhika kwamba atatendewa haki. Hiyo ndio dhana nzima ya kusema tunataka kushughulika na wanawake, kwa sababu takwimu ndivyo zinavyotuonyesha, na wanapohudumiwa katika kupata huduma za haki hawapendelewi, wanasikilizwa, ila wanasikilizwa kwa namna ambayo imewapa unafuu wa kufikia haki kutokana na changamoto wanazopitia.
Sasa tujadili katika huo uhalisia. Kwa mfano huduma ambazo zinatolewa za ustawi au zimekaa katika namna ya kwamba zinahusu wanawake au sijui vipi, lakini ni huwa wanapendelewa zaidi wanawake labda. Maana unajua tusikatae hoja yake. Mtu labda anazungumza kwa maana kwamba kuna kitu ashakutana nacho.
Ndio.
Umeona? Kuna namna ambavyo kwa mfano pale katika kituo jumuishi kuna watu wa ustawi wako pale.
Ndio.
Ni kweli huwa wanawapendelea zaidi wanawake kuwasikiliza kwa sababu tu labda katika jamii yetu kuna hiyo hali ambayo ipo, ama hata wanaume.
Hapana, tuna takwimu.
Sawa?
Mfano awali nilisema kwamba ustawi wa jamii wamehudumia watu wengi. Takwimu zetu zinatuonyesha mpaka jana wamehudumia watu 1329.
Ndio. Watu 1000,
329. Kati yao wanawake ni 901.
Wanawake 900.
Na moja. Wanaume ni 428. Kwa hiyo wanawake ni asilimia 68.
Wamezidi hapo. Wako wengi.
Wamezidi, lakini ndio wanaofika zaidi kupata hizo huduma
Labda ni rafiki zao kwao zaidi kushinda sisi wa kiume.
kutokana na mahitaji yao. Kwa sababu mara nyingi mtoto anaposema ametelekezwa huwaga anaachwa na mama. Ni mara chache mtoto anaachwa na baba. Na majukumu ya ulezi ya pande zote mbili, lakini jukumu kubwa tunaona ni baba anatakiwa ahudumie familia kutokana na kipato na masuala mengine. Lakini ukiangalia hata huduma nyingine zote zinazotolewa na wadau, wametoa huduma kwa watu 2811.
Ndio.
Kati yao wanawake ni 1878, sawa na asilimia 66. Na asilimia hiyo inayobaki wamehudumiwa wanaume ambao ni 933. Kwa hiyo labda nimtoe hofu Bwana Stanislaus. Inawezekana ilitokea hayo kwake, lakini kama alivyosema Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, ni kuweka mazingira wezeshi hata lile kundi ambalo linaweza likawa nyuma zaidi, basi wote wakae katika uwanja na kucheza kwa pamoja katika usawa.
Sawa sawa. Labda najaribu kufikiria labda mkiwa mnakwenda kutoa huduma zenu katika maeneo mbalimbali, kwenda kutoa elimu katika zile siku, labda siku ya sheria ama siku ya mahakama, zile wiki zile, huwa zaidi mnazungumza zile changamoto ambazo zinamkabili zaidi mwanamke, labda nataka kumuelewa kushinda ambazo zinamkabili mwanaume, kwa sababu yes, labda kulikuwa kuna mfumo ambao ulikuwa kuna namna moja ama nyingine unamkandamiza mwanamke, lakini haimaanishi katika utolewaji wa elimu, katika usuluhishaji wa vitu azungumzwe tu zile changamoto ambazo zinamkumba mwanamke peke yake. Kwa mfano, hata mfano uliotoa hapo wa kifariki baba na kifariki mama, kuna utofauti ambao upo, ni kweli kabisa, lakini katika utoaji wa elimu mwanaume pia inabidi aelimishwe, mwanamke pia inabidi aelimishwe. Asielimishwe tu mwanamke kwa sababu la tatizo linakuwa laegemea tu kwao, labda pia huko ndo wanaona kwamba mbona vitu vingi vinahusu sana wanawake, havituhusu labda sisi. Stanislaus sasa huyo sio mimi, nataka kumzungumzia tu hapa kumuelewa, ili na nyinyi mfafanue vizuri na pengine naye aelewe kwamba labda tunafanya hivi kwa nia fulani, mwingine pia naye ambaye na mtazamo huo pia aelewe vizuri.
Sijasema
Lakini kabla mjajibu hivyo, tumsikize mtazamaji wetu kutokea Arusha. Karibu sana.
Halo.
Ndio, karibu sana. Unaitwa nani?
Najibu Musa.
Najibu Musa kutokea Arusha. Karibu sana.
Asante. Mimi halo.
Nakupata, karibu.
Mimi nilioa mwanamke, bahati mbaya mwanamke kumbe naye ameshaolewa. Mpata
Unasema ulio?
nilioa mwanamke, baada ya kuoa mpaka ikafikia tukazaa mtoto mmoja
Nakupata, endelea kuzungumza, tunakusikiliza, endelea kuzungumza.
Mpaka tukazaa mtoto mmoja, alafu akaanza kutafutwa na mume wake, kumbe alishaolewa ila hajaachika. Na alifunga ndoa ya dini na mimi nikafunga ndoa ya dini. Sasa sijajua kisheria pakoje hapo.
Aliolewa na wewe ukaja ukamuoa. Wakati unamuoa ulikuwa hujui kama ni mke wa mtu.
Nilikuwa sijui kama ni mke wa mtu, na kule wakwe zake wanamtafuta.
Wakwe zake walikuwa wanamtafuta.
Wanamtafuta na mume wake naye yupo, yaani sio kama amekufa, bado yupo.
Aise. Kwa hiyo aligombana au ilikuwaje? Kaka. Pole sana. Na?
Kisheria ikoje hiyo?
Kwa hiyo ulikuwa unataka kufahamu kwamba kisheria ikoje kwa maana gani? Samani. Kwamba wewe una haki au yeye yule mume wa kwanza ndio ana haki, si ndio? Okay, asante. Lakini nadhani atapata kufafanuliwa katika namna ambavyo tunajaribu kuhoji hapa vizuri. Lakini kumbuka pia mtazamaji, nafasi unayo kupiga simu hapa kupitia 0767 0767444701, 0767444701 ndio sehemu sahihi kabisa ya kupiga simu hapa katika Sema na Mahakama Tanzania, tukijadili kuhusiana na dhana kituo jumuishi cha utoaji haki Temeke katika kushughulikia mashauri ya ndoa, talaka na mirathi. Na katika kipindi hiki basi tuko mubashara na Mheshimiwa Elvin Mugeta ambaye ni mfawidhi, jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Temeke, lakini pia tuko na Mheshimiwa Mary Moyo ambaye ni naibu msajili Mahakama Kuu Kanda ya Temeke. Kabla hatujajibu ndugu yetu huyu kutokea Arusha, kuna namna tuliacha kiporo pale. Tukimalizia alafu tuelekee kwa kwake. Ndio.
Naomba tueleweke kwamba hatusemi tunatoa huduma zinazopendelea wanawake.
Ndio.
Tunasema tunaweka mazingira ya kufanya uwanja wa kuchezea mpira uwe sawa, na ni vizuri tukaeleweka hivyo. Mheshimiwa Naibu Msajili ametoa takwimu zinazoonyesha idadi ya wateja waliofika na kupata huduma kwenye ofisi za wadau. Mimi nitasemea wateja waliofika na kupata huduma za kimahakama, yani za mashauri hadi jana tarehe 15, tumepokea wateja 104,084 kuanzia tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka jana, kwa sababu hatujamaliza mwaka tangu tumeanza kutoa huduma pale.
Sawa.
Sasa kati ya hao wanawake ni 55,773 na wanaume ni 4,831. Ukiwagawanya katika asilimia, alisema kwa wadau ni asilimia 66 kwa 34. Hapa zinageuka zinakuwa wanawake wanakuwa asilimia 54, wanawake wanakuwa asilimia 46.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tofauti ni ndogo, lakini bado zinaonyesha kwamba wanaofika kupata huduma zaidi kwenye masuala yanayohusu mirathi, ndoa na talaka ni wanawake, na wanajitokeza kwa wingi zaidi.
Sawa sawa. Wao wanajitokeza kwa wingi zaidi. Sasa isimaanishe kwamba wanapendelewa.
Kwa hiyo haimaanishi kwamba wanapendelewa.
Sawa sawa. Hizi takwimu nadhani ameeleza vizuri hapa Mheshimiwa Elvin. Kujitokeza kwao kwa wingi haimaanishi wao ndio wanapendelewa. Lakini labda pia ndugu yetu kule alipata changamoto, labda alikuta kwa mfano, labda alikuta ndio ile huduma labda ni katika wale makundi maalum walikuwa wanapewa kipaumbele kusikilizwa zaidi, yeye akawa anasubirishwa pale, labda alikuta hali hiyo pengine. Najaribu tu kumfikiria, lakini kwa maana wanachokizungumza hapa watu watendaji wa mahakama ni kwamba hakuna ule upendeleo ambao upo, mambo yote yako sawa kwa huduma ambazo wanazitoa. Ameoa mke, baada ya muda mke anatafutwa na mume na wakwe zake. Sasa nadhani anatafuta haki yake, yeye ndo ana haki ama wale ambao wanamtafuta mke wao ndo wana haki?
Hii ipoje hii sheria?
Liko nje ya mada, lakini ni mteja lazima tumsikilize.
Sawa sawa. Japokuwa ni changamoto za ndoa hizo.
Kwanza tunampa changamoto za ndoa.
Kwa ni kule kule.
Yeah. Kwanza tunampa pole kwa hayo yaliyotokea. Kuoa mke wa mtu ni kosa. Lakini kwa maelezo yake ina maana alioa bila kujua. Yaani mwanamke aliyekuwa ameolewa hakutoa taarifa kwamba ameolewa. Sasa tangu alipojua kwamba ameoa mke wa mtu, anapaswa akomee hapo hapo. Na achukue hatua za kuhakikisha kwamba hajihusishi na huyo mwanamke.
Jamani.
Kwa sababu
Ana mtoto naye mmoja lakini.
ana mtoto naye mmoja lakini mke wa mtu. Na kama itathibitika kweli ni mke wa mtu na ile ndoa bado ipo, sio sawa sawa.
Unajua Mheshimiwa, hivi tunazungumzia masuala ya utoaji haki hapa kwenye masuala ya kushikia mashauri ya ndoa, talaka na mirathi. Hii ndoa yayozungumza inaingia katika mada yetu kwenye swala la ndoa hapa. Akija hapa kituo jumuishi anapata huduma, si ndivyo?
Ndio.
Ili mtu awe ameachana na mtu inabidi kuwe kuna talaka.
Inabidi kuwe na talaka.
Kama alimfukuza akaondoka zake, miaka ikapita. Unajua kuna ile mtu wanagombana, mtu anambia ondoka, hajaandika talaka. Yule anaondoka, inapita mwaka, unakuta anaendelea na maisha yake. Kuna uwezekano mkubwa kuna watu wanakaa na wake za watu, kwa maana wanaoa, lakini
Inawezekana, lakini kabla ya kuoa lazima ujiridhishe kama unaoa kama hauoi mke wa mtu.
tutajuaje jamani?
Kwa sababu kama ndoa ipo na haijavunjwa, ukishikwa ugoni itakuwa tatizo lingine.
Sawa sawa, lakini
Swala la nilikuwa sijui hilo litakuwa ni baadaye kuthibitisha. Sababu kuna mazingira unaweza ukajua afu ukawa mkaidi tu. Kwa hiyo nisingependa kulizungumzia sana hilo.
kwa hiyo kimsingi ndugu yetu,
Lakini hoja ni kwamba kama unataka kuoa, jiridhishe kwamba huyu sio mke.
sawa sawa, tutaendelea, samahani hapa, tutaendelea hapa katika hiyo nukta.
Na pengine
Zuhura kutokea Kahama, karibu sana.
Asante, nilikuwa nauliza swali, mfano kama mwanaume anakuwa ameoa mwanamke, katika kuoa mwanamke huyo akaishi naye, baadaye akaoa mwanamke mwingine, ambapo kuoa mwanamke mwingine huyo anakuwa hajamuoa kidini wala kiserikali. Sasa akaishi naye kwa muda, je, huyo mwanamke naye atatambulika kama ni mke wake?
Sasa kamoa kinini kama hajamoa kidini wala kiserikali? Kamoa kwa kivipi? Kimila?
Yaani kuishi naye tu.
Ameishi naye tu. Kwenye dhana ya ndoa. Kuna swali jingine?
Sina swali lingine.
Basi endelea kutazama hapo utapata ufafanuzi.
Asante.
Sawa sawa. Ndio Mheshimiwa Elvin.
sasa hili ni vigumu kulijibu hili swali kwa sababu
Tumalizie hili la mwisho kabla ya huyu. Kuna ambao kwa tunaacha hapo, kuna maliza kufafanua yule ambaye ameoa mke ambaye ni mke wa mtu.
nilidhani tumeelewana.
Yaani kwa maana ya kwamba nataka tumweke vizuri. Yeye hana haki, ni mke wa mtu, inabidi amwache. Tumwambie tu vizuri hapa kwa mujibu wa sheria.
Kama anachosema ni kweli kwamba yule alioa mke wa mtu, na sijui kama alioa, nadhani aliishi naye tu, sababu kuoa zile taratibu zitangazwe, mvuke hivyo vikwazo mpaka mfunge ndoa kabisa ni vigumu kidogo.
Ndio. Kasema alioa.
Lakini anyway, tuassume alioa.
Ndio.
Kama ile ndoa ilikuwa haijavunjwa, ndoa yake ni batili.
Sawa sawa, hicho kwa nataka nikifahamu kwa sababu tutakuwa tumemsaidia. Kwa inabidi amwache, achane na mke wa watu.
Itakuwa vizuri akifanya hivyo.
Sawa sawa. Nadhani Stanislaus ametusikia, ni kutoka Arusha yule, nadhani ametusikia vizuri. Zuhura
Huyu mwenye amesema mwanaume ameoa alafu anapata mwanamke mwingine anaishi naye.
anaishi naye.
Nategemea na aina ya ndoa ya awali. Kama ni ndoa ya Kikristo, hakuna ndoa ya pili. Kwa hiyo mpaka itakapokuwa ile ndoa imevunjwa. Na hizi ndoa nyingine, kama ni ndoa ya kimila, mtu akaamua kuchukua mtu na kuishi naye, kama watu wanaoishi nao huko wanakoishi wamefika hatua ya kusema kwa maisha wanayoishi ni mume na mke, basi inakuwa inachukuliwa kwamba huyu mtu ana wake wawili. Ndio.
Sawa sawa. Hata kama hajamuoa inakuwa ni ile Dhana ya ndoa.
Hata kama hajamuoa, kama Inakuwa ni dhana ya ndoa. Ikifika miaka 2 watu wanawaona kwa jinsi mnavyoishi, wanaamini nyinyi ni mke na mume, basi huyu bwana atakuwa anachukuliwa kama ana mke, ana wake wawili. Kwa hiyo kila swala linaamuliwa kulingana na mazingira yake, na ndoa yake ya awali ni ndoa inayohusu taratibu zipi za ndoa.
Sawa sawa. Mtazamaji wa ITV, karibu sana kama ndio kwanza unajiunga nasi. Hii ni Sema na Mahakama ya Tanzania, tukijadili hapa kuhusiana na dhana kituo jumuishi cha utoaji haki Temeke katika kushughulikia mashauri ya ndoa, mirathi pamoja na talaka. Hilo ndo ambalo tunalizungumza hapa, lakini tukiwa tunaelekea mwishoni hapa, Mheshimiwa Mary Moyo, naibu msajili wa Mahakama Kuu Kanda Temeke, kwa yule ambaye anaitazama ITV kwa sasa hivi, unamwambiaje kuhusiana na mahakama kwa kuhitimisha, unamwambiaje kuhusiana na kituo jumuishi pale Temeke?
Namwambia mwananchi kwamba ili kuwepo na shauri lazima kuwepo na watu ambao ndo tuna hao wadau wenyewe, wananchi wenyewe wanaokuja pale.
Ndio. Ndio.
Tunachoomba kutoka kwao ni ushirikiano, kwa sababu anapofungua mfano mmoja rufaa anapelekewa wito, unasema usikatae wito, kataa nini neno.
Ndio.
Kwa hiyo wawe wanatii, wanafika mahakamani kwa wakati, ili hata yale malengo ya utoaji haki ya muda ambao amesema Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, vipindi vifupi haki itolewe ili waendelee katika shughuli za uzalishaji iweze kufanikiwa.
Sawa, asante sana.
Kwa hiyo washiriki kikamilifu.
Shukrani sana. Mheshimiwa sekunde 30.
Mimi nitaanzia alipoishia naibu msajili.
Kwa uchache.
Kuna tatizo la watu kuzira, yaani wanakuwa na migogoro kiasi kwamba unazira, alafu shughuli za mahakama zinaendelea, mambo yakiwa magumu ndio unakimbia kuja huku na unakuta milango wakati mwingine imeshakuwa migumu kufunguka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mtu akijua kuna shauri liko mahakamani aitike na afike, asipuuzie.
Asipuuzie. Sawa.
Na la mwisho kabisa ni washukuru wadau tunaofanya nao kazi pale, wanatusaidia, ni wa msaada mkubwa na tunawashukuru.
Shukrani sana. Shukrani sana Mheshimiwa Elvin Mugeta, Jaji Mfawidhi Mahakama Kuu Kanda ya Temeke, lakini pia nikushukuru sana Mheshimiwa Mary Moyo, naibu msajili Mahakama Kuu Kanda ya Temeke.